Harambee tarehe 18 mwezi wa 5. Na waliniambia president akija hapa niwaelezee hiyo tu. Your Excellency, na kuomba saidia hao vijana hawa wanaenda mpaka national level, na ndio sababu wanaitwa Big Seven. Ni timu saba. Halo? Halo? Watu wa Othaya? Halo? Si nyinyi watu wa heshima? Nyinyi watu wa heshima? Na mnajua tunakaa na heshima. Kuna mtu wa Othaya ataweza kupigia mtu duru? Na muomba hata MCA, hata councillor, hata nani akisimama hapa, hakuna mtu anafaa kupigiwa kelele. Watu wa Othaya ni watu wa heshima. Ni kweli? Tuheshimu watu wa Othaya. Asante sana, Your Excellency.
Huyu Mount Kenya, huyu ni mjumbe wenu, ni mtu muungwana sana. Hata ile alikuwa ameniambia ataniuliza ya KMTC, kwa sababu ni mtu muungwana, wacha nimsaidie kujibu hata kama hajauliza, kwa sababu ni mtu muungwana sana. Hiyo ya KMTC, Mheshimiwa Alice yuko hapa. Alice, unasikia mama? Huyu waziri wangu Alice Wahome, yule contractor anajenga soko hapo, umtafutie pesa aende ajenge madarasa pale kwa KMTC. Nasikia iko matatizo pale kwa huyu Wainaina aliniambia kuna matatizo pale, watoto wako na msongamano ya madarasa na mambo. Ni kweli wasichana warembo? Ni kweli vijana? So huyo contractor tumpatie pesa kidogo aende ajenge block pale, kama ni ya madarasa 5, 6, 7, 8, ajenge hapo, ndio watoto wa KMTC wasome mahali pazuri. Tumekubaliana jameni, si ndio? Unajua huyu mjumbe wenu ni mtu muungwana sana. Sasa hata akiuliza kumnyima ni ngumu. Unajua mtu mwingine mjeuri unaweza kumwambia kwende, lakini huyu ni mtu muungwana zaidi. Hakuna kitu ataomba na akose, kwa sababu ni mtu wa heshima na ni mtu muungwana. Nasema pongezi sana.